Shirika la Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP linalofanya shughuli za kukuza usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake nchini limefanya mafunzo ya siku 3 kwa wanawake wa makundi mbalimbali wakiwemo madiwani na viongozi wa vyama vya siasa kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara juu ya namna ya kuwa kiongozi bora. Mafunzo hayo yaliyobeba kauli mbiu ya mwanamke ongoza yamefanyika katika ukumbi wa shule ya sekondari Mustapha Sabodo halmashauri ya wilaya ya Mtwara, huku yakiwapa fursa wanawake wenyewe kusaidiana na kupeana ushauri na ujasiri kutoka kwa viongozi wazoefu kwenda kwa wanawake wanaotamani kuingia kwenye nafasi za uongozi kwa lengo la kuleta ongezeko la wanawake viongozi na kuongeza uwakilishi wa wanawake kuanzia ngazi ya vitongoji, kata hadi taifa. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina ninaitwa Deogratias Temba, ni mwezeshaji kwenye masuala ya wanawake na uongozi, lakini pia katika eneo la uchambuzi wa mtazamo wa kijinsia. Tunachokifanya hapa ni kuwawezesha wanawake viongozi wenye uzoefu na wanawake ambao wanatarajia kuwa viongozi kuweza kujifunza umuhimu wa wao kushiriki kwenye nafasi za uongozi, lakini pia kuwaunganisha katika programu ya ushauri na malezi ambayo inaitwa mentorship, na ambapo tunaunda mentors wachache ambao tunawakabidhi kwa mentees ambao sio chini ya 10, ambao watakuwa nao bega kwa bega katika kuwashauri, kuwalea, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiunga na mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuanzia hatua za kwanza kabisa na kuhakikisha kwamba wanashinda. Hawa mentors tumewajengea uwezo wa kwanza wakatambua maana ya mentors ni nini au mentorship ni nini, lakini umuhimu wa kuwa na hiyo program, lakini pia tumewajengea uwezo namna ya kuwashauri au mentees wao, lakini pia tumewajengea uwezo namna ambavyo wanaweza wakawaongoza hawa mentees kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho na hadi ile siku ya kupiga kura, na kuhakikisha kwamba mentee wake anaenda kushinda kwenye uchaguzi. Na tumefanya hivi kwa kuweka hapa kwa siku 3 ambazo katika kukaa kwao hapa wenyewe wameweka malengo kwamba wanataka ikifika tarehe 27 mwezi wa 11, siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wanawake waongezeke kwenye ile eneo. Matarajio yetu ni makubwa na tunatarajia kwamba mwaka huu kutatokea mabadiliko makubwa, kwa sababu hali ya ushiriki wa wanawake kwenye nafasi za uongozi kwa huko nyuma haikuwa nzuri, lakini kwa jinsi ambavyo tumewapika hawa na kwa jinsi ambavyo tumewaandaa, tunaamini kabisa kwamba mradi ambao unatekelezwa hapa unaoitwa Mwanamke Ongoza utakwenda kuzaa matunda na utakwenda kuleta mabadiliko makubwa, na tunaamini kabisa kwamba tukifika hapa mwezi wa 11 tutakuta kuna mabadiliko makubwa ukilinganisha na huko nyuma ambako tumetokea. Wanapata hizi fursa tunawaasa wazingatie vizuri yale ambayo wanafundishwa na kuelekezwa, lakini pia watumie fursa vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao hawapati hizi fursa. Jamii sasa hivi inawaamini wanawake viongozi, inaamini pia ikichagua mwanamke anaweza akaleta maendeleo katika eneo lake.
Nao baadhi ya wanawake waliopata mafunzo hayo wamelishukuru shirika la TGNP kwa elimu walioipata, kwani imekuwa na msaada mkubwa katika kupunguza vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na kuahidi kuhamasisha wanawake wengine kuingia kwenye masuala ya uongozi.
Kwa majina naitwa Mwanahawa Ahmad Nayopa, ni mkazi wa kijiji cha Mnyengedi, kata ya Mkuno. Hapa tumefika, mafunzo tumepata, na lengo lao kubwa kwamba hawa TGNP kwamba tupate mafunzo sisi wanawake waokoa wanawake wa mfano kwenye huu tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hadi uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunashukuru mafunzo tumepata, na hiki ambacho nimejifunza hapa nadhani na uhakika nitaenda kuwafunza wenzangu kule nyumbani. Kabla ya mafunzo haya ujasiri nilikuwa nao, ila sasa kupitia mafunzo haya Tumeongezewa zaidi ujasiri. Mimi nimejipanga vizuri kupitia haya mafunzo. Nadhani kwa mimi nitajipanga vizuri kuhakikisha nachukua nafasi ya uongozi kwa chochote kile, kama ni mwenyekiti, kama ni mjumbe wa serikali ya kijiji, na hakikisha hilo. Kwa sababu ni kweli tumekaa nao viongozi mbalimbali hapa, tumekaa nao madiwani wastaafu na madiwani walio madarakani, tumekaa nao. Tunashukuru ile kukutana na watu kama hao, yani wametuongezea kitu.
Naitwa Sofia Isa Lisasa, natokea Nanyati, kata ya Mkunwa. Mafunzo ambayo nimejifunza au kitu ambacho nimekipata kwenye haya mafunzo, kiukweli hapo mwanzo nilikuwa sina uthubutu au nilikuwa sina uaminifu wa kusimama sehemu ya watu wengi, kuongea, kujitambulisha. Nilikuwa sina huo uthubutu. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja nimepata haya mafunzo, nashukuru, najiamini, naweza nikasimama sehemu ya watu wote na nikaongea, na naweza nikachukua fomu nikajaza na nikagombea nafasi yoyote ya uongozi.
Kwa majina naitwa Laisa Abdurahmani Mpingo, kutoka Kituo cha Taarifa na Maarifa Mkuno. Kwa mimi hapa, baada ya mafunzo nilichoondoka nacho ni kwenda kutoa elimu kwa wanajamii na hasa kwa wanawake wenzetu na wanaume pia, ili wanawake washiriki katika nafasi za uongozi. Tangu kimeanzishwa Kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Mkuno, kwa sasa hivi kidogo, yani tuko kwenye 60% tunaweza tukasema hali ya kusapotiana kwa wanawake na kujiamini kumeongezeka kulingana na zile hamasa ambazo tunazifanya kwa kijiji hadi kijiji, mikutano ya wanawake kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kujitambua na mimi kuelekea uchaguzi kama mwanamke nimejipanga kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Mwanamke anaweza hata bila kuwezeshwa. Mwanamke pia sio kwamba mwanamke kiumbe dhaifu au kwamba hana mawazo au hana maono. Mwanamke ana maono, mwanamke pia anaweza kujisimamia na kuongoza.
Kwa majina naitwa Faida Abdalla Mohamed, ni diwani viti maalum halmashauri ya wilaya ya Mtwara, tarafa ya Mayanga, kata ya Naumbu, kupitia chama cha wananchi CUF. Tulikuwa tumechanganyika na watu ambao hawajawahi kuwa viongozi, lakini tunashukuru mpaka kufikia siku ambayo ya leo tunamaliza mafunzo haya, tumewajengea uwezo wenzetu ambao hawajawahi kuwa kiongozi, lakini pia watakuwa wathubutu wa kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali ambazo zinakuja. Ukiangalia kipindi hichi ni cha uchaguzi. Lakini pia tangu tumeanza vikao hivi, mimi binafsi nimefarijika sana, kwa sababu wamethubutu kuja kunijengea uwezo, yani mara nyingine kuthubutu kugombea vyeo vingine vikubwa vikubwa. Nashukuru nimewaelewa na nimeshakuwa mzoefu kwenye haya mafunzo. Mpaka leo hii nimekuwa monta na nina menti wangu ambao nitakuwa nawaongoza kwa kipindi hichi kijacho cha uchaguzi. Kwanza mimi kama mimi nimekuwa kiongozi kwenye grupu langu la watu 12 ambao wao nitaungamana nao kufikisha elimu kwa vikundi mbalimbali vya wanawake.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.